Safi kabisa, natumai kwamba unazidi kujienjoy na siku yako ya Jumanne. Mtazamaji, habari ambazo zimeweza kutufikia kwenye kituo chetu nambari moja cha Kenyan Media ni kwamba mbunge mmoja wa chama cha UDA ameweza kuwa attacked na goons, akaweza kuumizwa kwa kichwa na sasa hivi ameweza kukimbizwa kuelekea Nairobi kuweza kupata matibabu spesheli. Mbunge huyu ni kutoka Mlima Kenya, alikuwa ameelekea upande wa Mlima Kenya KIRINYAGA kuweza kufanya ziara fulani, lakini alipokuwa njiani akaweza kushambuliwa na vijana ambao inasemekana kwamba walikuwa ni goons ambao walikuwa wametumwa na mmoja wa kiongozi ndani ya chama cha UDA. Akaweza kuchapwa, akaumizwa pamoja na wenzake ambao walikuwa na yeye wakaweza kuumizwa vile vile. Karibu hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde. Ninataka mtazamaji wangu niweze kukupasha kile ambacho kimeweza kujiri, jinsi ambavyo mbunge huyu ameweza kuumizwa na ni mbunge kutoka chama cha UDA na wote ni kutoka chama cha UDA ambao umeweza kutomaniana magoons. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Kama hujaweza kupiga subscription mtazamaji wangu, utakuwa unapitwa na mingi kabisa. Piga subscription, ubonyeze kengele, alafu uweze kulike video mtazamaji wangu tafadhali, alafu uweze kushare kuelekea kwa group nyingi kabisa, ili kipindi ambapo tutakuwa tunapakia matukio alafu na matukio mengine zaidi watu wanayapata kwa utaratibu. Angry mob beats UDA MP. Watu ambao walikuwa na hamaki wameshambulia mbunge wa chama cha UDA ambacho kinaongozwa naye Rais William Samoei Ruto kisha kuweza kumwachia majeraha ambayo ni makali zaidi ambayo imeweza kubidi aweze kupeperusha kutoka Mlima Kenya kuelekea Nairobi Hospital kuweza kupata matibabu ambayo ni spesheli. Je, ni kipi ambacho kimeweza kusababisha mpaka yeye kuweza kushambuliwa? KIRINYAGA Women Rep Representative Jane Njeri Maina was airlifted to Nairobi for medical emergency after she was roughed up by goons at a political function on Tuesday, August 22, 2023. Umeweza kuona sasa hivi tumeweza kupata kujua kwamba yule ambaye ameweza kuwa attacked ni women rep. Women rep, unajua mtazamaji wangu ni mbunge bado. Women rep kutoka upande wa KIRINYAGA County ambapo aliweza kushambuliwa kipindi ambapo alikuwa anaendeleza rali yake ya kisiasa upande wa Mlima Kenya. Umeweza kuona KIRINYAGA kwenye kaunti yake ambayo imeweza kumchagua. Umeweza kuona. Je, ni kipi ambacho kiliweza kusababisha? Speaking to Kenyans.co.ke, her communications team claimed that Maina was evacuated by Minet, an insurance group that offers emergency service. Unaweza kuona aliweza kukimbizwa kwa masekunde mpaka Nairobi kuweza kuhakikisha kwamba anapata matibabu, na kikundi ambacho kiliweza kumtoa pale kinafahamika kama Minet Insurance Group. Eh? Yes, Muhesh was evacuated after the governor KIRINYAGA, chief boss Anne Waiguru sent goons to attack her but failed, the officer alleged. Unajua mtazamaji wangu, hizi habari ni zile ambazo zimeweza kuhakikishwa. So inaonekana kwamba kuna beef ambayo inaendelea kati ya huyu Anne Waiguru ambaye ni gavana wa kaunti ya KIRINYAGA pamoja na women rep wa kaunti ya KIRINYAGA ambaye anafahamika kama Jane Njeri Maina. Yaani Anne akaweza kutuma majambazi waweze kuvamia women rep ambapo wameweza kumwachia majeraha makali zaidi na sasa hivi ameweza kukimbizwa Nairobi, na haya yote ameweza kutolewa na yule ambaye ni msemaji wa habari zake, mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya KIRINYAGA ambaye ni Jane Njeri. Kenyans.co.ke could not independently verify the claims but reached out to the governor and her team hoping for a response. Waiguru was unreachable at the moment. Umeweza kuona Anne Waiguru baada ya kuweza kutekeleza kitendo chake aliamua kutoroka, akaamua kuzima simu asije akafikiwa. Umeweza kuona in a photo sent to Kenyans.co.ke, the women rep representative's head was shiven.
With medics pushing her on a wheelchair towards a waiting helicopter. It was alleged that the MP incurred head injuries in the scuffle. Mweza kuona mtazamaji wangu picha ambazo zimekuwa zikisambaa ambazo unajua tukikuwekea hapa hivi YouTube inatoa kwa sababu ziko na damu. Unaweza kuona mtazamaji wangu, naelewa YouTube is so sensitive. Aliweza kuumizwa kwa kichwa, akaweza kuumizwa kwa miguu, kitu ambacho kiliweza kusababisha yeye kuweza kufungiwa kwanza, kupata huduma ya kwanza, kufungiwa kichwa, alafu kukalishwa kwenye majela, inaitwa majela ama nini, wheelchair. Akaweza kukalishwa akitegea ndege ambayo iliweza kumtoa pale mara moja na kuweza kumkimbiza Nairobi aweze kupata matibabu ya haraka. Maina was visiting Kerugoya during a Meet the People tour when she encountered the rowdy youth who blocked her from addressing the public. Mweza kuona, yani wacha nikuulize sasa, kama KIRINYAGA ni kaunti yake na watu waliweza kumchagua, mbona aje kuzuiliwa asije akafanya nini? Akafanya ziara yake ambayo alikuwa anataka kufanya. Pili, Anne Waiguru ama ukipenda Anne Waiguru ni mheshimiwa ambaye ameweza kuhudumu kwa awamu mbili. Hii ni awamu ya pili ambayo anaendelea, na sidhani kwamba ataenda kuulizia kiti chochote cha ugavana kuanzia mwaka 2027. So sioni ni haja gani ambayo anatuma watu wakuje kushambulia huyu women rep kipindi ambapo Anne Waiguru yeye ataenda nyumbani aweze kuacha hawa wakiendelea na siasa, kwa sababu hakuna kiti chochote ataenda kugombea, ama aweze kuamua kugombea useneta, ama maybe tena ataenda kuamua kugombea women rep, ndio maana wameanza kupigana. Ama vipi, wewe unaona nini mtazamaji wangu? Ama kama wewe ni kutoka Mlima Kenya, hebu tuambie ni kitu gani ambacho kinajiri kwenye kaunti yako. The women representative was in the company of Barawi Ward MCA David Mathenge, who was also caught up in the fracas. Umeweza kuona aliweza kutwangwa hata yeye. The two leaders escaped on foot before finding a refuge in their cars. The two were immediately ferried to Kerugoya Hospital for urgent medical attention. So ni kana kwamba walikuwa wanatembea kuweza kuzungumza na watu, lakini kipindi ambapo waliweza kushambuliwa ikawabidi waweze kukimbia ili kuweza kunusuru maisha yao, na baada ya kuumizwa wakaweza kuchukuliwa Kerugoya Hospital ambapo waliweza kupewa matibabu ya haraka. Unaweza kuona mtazamaji wangu, matibabu ya haraka. Before the incidents, Maina and Mathenge were planning to meet journalists to speak on matters pertaining to the development of KIRINYAGA. Oh, so maybe sasa mtazamaji wangu, kitu hichi huenda ndicho ambacho kimeweza kusababisha. Maybe kuna kitu ambacho huyu ambaye ni Njeri Jane anajua akijaweza kufanya kwenye kaunti ya KIRINYAGA ambacho na huyu Mathenge walikuwa wanaenda kuzungumza na wanahabari. So maybe Anne Waiguru akaweza kuona kwamba hichi kitu kitaenda kujulikana kwamba sijafanya mahali, sijafanya hapa, ama maybe pesa zimeweza kuporwa, so akaamua kutuma goons waweze kumwattack kabla hajaweza kupatana na wanahabari. Unaweza kuona mtazamaji wangu. As a result of the commotion, several cars which had been used to transport the leaders were also damaged, with many windshields broken. The KIRINYAGA women representative claimed that the attack was premeditated and sponsored by senior politicians in the county. Huyu ambaye ni Jane Njeri anasema kwamba ilikuwa ama hatua hii ya kuweza kushambuliwa ilikuwa imepangwa na kiongozi mkubwa kwenye uongozi wa kaunti, lakini hapa tumeweza kupata msemaji wa habari zake ambaye ni kutoka kwa upande wa Jane Njeri, yeye aliweza kusema kwamba hii attack iliweza kupangwa naye Anne Waiguru. The women representative Maina claimed that the attack was planned to frustrate her political moves. However, the KIRINYAGA women representative vowed to forge on and work closely with the President William Samoei Ruto's administrations. Maina's supporters called on the Inspector General of Police to ensure that those behind the attacks are brought to book, especially those who sponsored the attack.
Sasa mtazamaji wangu, kitu ambacho wananishangaza ni kimoja. Sasa wanaagiza Inspector Generali wa polisi ambaye ni Japhet Koome aweze kuchunguza kisa hichi ambacho kiliweza kutokea mpaka yeye kuweza kushambuliwa, kipindi ambapo tunajua kwamba serikali itaamuaje kujichunguza yenyewe. Serikali itaamuaje kujichunguza yenyewe? Ha? Waanze kujichunguza. Hii ni kitu tu William Samoei Ruto atawaita pale State House aweze kuongelesha. Lakini unasikia kwamba huyu mama ama huyu mama county anasema kwamba mashambulizi yake huenda yaliweza kutarajia kuweza kusambaratisha hatua yake ya kisiasa ambayo anataka kuendeleza kwenda mbele, ama maybe kwa sababu hii ni tamu ya pili, mkondo wa pili ambao Anne Waiguru anauliza kiti cha ugavana, huenda Anne Waiguru anataka kuja kurejea kuulizia kiti cha women rep, na ndio maana ameweza kuamua tutaanza kufanya nini? Tutaanza kumsukuma huyu aweze kutoka kwanza, tutaanza kumharibia jina. Mm? Watu wameweza kutoa maoni hapa, ningependa niweze kukusomea maoni moja kutoka kwake Steve Muriuki. Aliweza kusema kwamba it's barbaric act, outdated and perpetrators need to face the law. Anasema kwamba hichi ni kitendo kibaya na wale ambao waliweza kupanga haya wanafaa kuweza kuchukuliwa hatua. Alafu Paul Obado akakuja akareply akicheka, ha, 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 ha. Inawaramba sasa. This is definitely the work of Baba Raila Amolo Odinga. Sasa hapo ndio nauliza, huyu anasema eti kwamba hii ni kazi ya Raila Odinga, inawarambaje? Kazi ya Raila Odinga hapa sasa, Raila Odinga ameweza kuhusikaje ndani hapa hivi? Anyway, mtazamaji wangu, wazo lako ni lipi baada ya viongozi wa chama cha UDA Wilbaro UDA wameanza wao wenyewe kuweza kupanga na kuweza kushambuliana? Ishara kwamba unajua kwamba ishara kwamba huu utawala ni unaonyesha kwamba ule uozo ambao wako nao. Sema nasi atua, yani wazo lako ni lipi kuhusiana na mashambulizi haya kutokana na viongozi wa UDA pekee yake kuweza kupangiana ama jambazi waweze kushambuliana? Sema nasi na rejea mengi zaidi. Jina langu ni Mr. Eagle 8.